Bismillahir Rahmanir Rahim. Salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika aya za Qurani katika Suratul Furqan page 362 aya ya 30, Mwenyezi Mungu anasema, ambaye ni maneno pia ya Bwana Mtume, inasema kwamba waqala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Bwana Mtume anamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya. Inasema, anasema, ewe Mwenyezi Mungu, kaumi yangu, umma yangu wameitenga, wameiacha nini? Qur'ani hii. Al-mahjur, yani Qur'ani wameitenga. Sasa katika Qur'ani aya ziko tofauti tofauti, tukitaka tupate faida vizuri pia zaidi ni kwamba tunaona katika Qur'ani kuna baadhi ya sehemu Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu, yani maneno inawakusudia wale ambao wako na imani, amanu. Alafu kuna baadhi ya sehemu ambayo sasa hapo ikikuwa ni amanu unakuta inakusudia watu ambao wameamini, ambaye sasa ndio Waislamu na kadhalika. Na kuna sehemu nyingine inasema ya ayyuhan nas, enyi watu. Hapo hivyo tena haina kazi kwamba na hata senye mkitaka kuzungumza na watu katika watu ambao si Waislamu, hizi aya zote ziko, lakini kuna aya ambazo zinahutubia Waislamu na kuna aya ambazo zinahutubia watu ambaye ni nani, sio Waislamu. Yani inazungumzia vitu ambazo zina make sense. Unajua wewe ni Muislamu, wewe Muislamu ukiambia ewe Muislamu, ewe mwenye umeamini, funga, swali, ukikuwa na uchafu ujitahirishe nini. So unakuta aya hizo mara mingi zinaanza na nini? Ya ayyuhalladhina amanu, kwa sababu hizo aya zinakusudia wewe Muislamu ambaye tayari ushasilimu. Sasa inakwambia utakani kukula riba, ufanye biashara katika njia hii, uswali, ufunge nini, inasema ya ayyuhalladhina amanu. Lakini kuna aya inakuja inasema ya ayyuhan nas, haina kazi ameamini ama hajaamini, yani watu wote. Sasa hapo hivyo unakuta aya hizo mara mingi zinazungumzia tumia akili yako, fikiria, sijui mambo fulani, yani inajaribu kuamsha sensi ya binadamu ili apate tafakari. Sasa hii aya ni katika hizo aya, lakini sasa kategori nyingine. Kategori nyingine sasa ni kwamba vipi? Inakuwa ni kwamba kawaida Bwana Mtume tumeona kwamba ya ayyuhalladhina amanu na ayyuhan nasu. Hapa hivi senya anataja kaumi, yani kaumi yangu, umma yangu, ndio inatukusudia sisi Waislamu. Sasa tukiangalia hii aya, Bwana Mtume anashtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba umma yangu imeiwacha Qur'ani. Sasa sisi kama ni katika umma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi ni katika watu wenye tunamwamini, tunaona katika Qur'ani anatushtakia kwamba tumeiacha Qur'ani. Tumeacha Qur'ani kwa namna gani? Tunaona kwamba katika maisha yetu Qur'ani tunaisoma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaweza kuta kuna mtu hata mwezi Ramadhani ikifika anaweza soma Qur'ani mara mbili ama hata mara tatu kamili, akafanya khitma ya Qur'ani mara mbili mara tatu. Lakini hapa hivi katika hii kwamba Bwana Mtume anashtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio tu kwamba watu wanachukua Qur'ani anaisoma Ramadhani, ikifika Ramadhani na anaiweka kando. Ukikuja nini Ramadhani ikifika unakuta imejaa vumbi, nini ndio anaanzia mwanzo sasa kunini kuisoma hiyo Qur'ani. Sasa Qur'ani tumeiwacha katika ndio kusoma, hiyo ni moja, lakini hiyo ni level ya chini. Unakuta kuna polisi amehifadhi sheria za serikali. Polisi anajua kwamba mwizi akifanya hivi tunamshika, akifanya hivi lakini unakuta nini, ye mwenyewe anafanya mambo labda ambaye haikutani. With all due respect kwa polisi wote na nini, ni mfano tu ndio nasema. Sasa polisi kitu kama hiyo imetokeza, ni polisi lakini amefanya kitu kama hiyo ambaye inaleta kwamba amehifadhi sheria lakini ye mwenyewe hafuati sheria. So wewe ni Muislamu, unaweza kuwa unasoma Qur'ani na unaweza kuwa unafanya nini, unaielewa Qur'ani, lakini je, Qur'ani ambaye tuko nayo tunaitekeleza katika maisha yetu? Sasa hiyo ndio Qur'ani, ndio kitu ambaye Bwana Mtume anatushtakia kwa Mwenyezi Mungu. Sio kwamba tumeitenga Qur'ani as in just kuisoma. Tumeitenga Qur'ani kwamba Sio tu hatuisomi bali hatuitekelezi katika maisha yetu. Tunaona katika aya nyingine katika Qur'ani, Suratul Baqara page 13 aya ya 85, tunaona Qur'ani inasema afatu'minuna biba'dhi alkitab wa takfuruna biba'd. Yani Qur'ani imekuwa ni kwamba ni kama ni symbol tu kwamba sisi tunaipenda Qur'ani, Qur'ani ikifika tunaichukua, tunaibusu. Hii ndio respect yetu ya Qur'ani. Lakini respect yetu ya Qur'ani ambayo Bwana Mtume anatushtakia tumeitenga sio hiyo, ni kwamba tu'minuna biba'dhi alkitab wa takfuruna biba'd. Yani kwamba senye Mwenyezi Mungu anasema watu waswali, kuna wenye hawaswali, lakini ikifika saumu saumu wanafunga. Ramadhani atafunga. Mwaka mzima anadanganya, Ramadhani ikifika hadanganyi. Yani tunaamini baadhi ya wakati, tunakufuru baadhi ya wakati, ama tunaamini baadhi ya aya na tunakufuru baadhi ya aya. Sasa hapa vile Mwenyezi Mungu amesema afatu'minuna biba'dhi alkitab wa takfuruna biba'd, mnaamini baadhi ya kitabu na mnakufuru baadhi ya kitabu, mnaikufurisha. Sasa sisi ni Waislamu, kama tunataka tusikuwe katika watu ambaye Bwana Mtume anatushtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukue tunachukua kitabu kamili na tunaamini kitabu kamili. Wewe ni Muislamu alafu unasema hakuna nini hijabu katika Qurani. Katika Qurani imetajwa hijabu, haujaisoma. Inamaanisha yani umeitenga mpaka hata hujui katika Qurani yako hijabu ni lazima kuvaa. Sio hadithi, Qurani. Kuvaa hijabu ni wajibu. Kukula riba, mtu anafanya riba na ni Muislamu, anafanya biashara ya riba, ndani yake kuna riba na ni Muislamu. Hapo hivi anakuja anasema mimi ni Muislamu, sijui ni hapo amefanya nini? Anaswali, anafunga, alafu anakula riba. Ameamini baadhi ya kitabu, ameacha baadhi ya kitabu. Unakuja sehemu zingine unaambiwa umheshimu Bwana Mtume na uheshimu watu wenye nini wako na imani. Sasa wewe unaheshimu Bwana Mtume, lakini hao watu wengine ambao wako na imani Qurani na wataja ni nani? Hawaheshimu. Unaambiwa kwamba wewe ni Muislamu lakini lazima uamini mitume wote. Muislamu lazima aamini mitume wote. Nasema sasa hao mitume wa kabla sisi hatuna kazi nao, sisi ni Bwana Mtume pekee. Hiyo ni kuamini baadhi ya kitabu na kukufuru kwa baadhi ya kitabu. Sasa ndio tusiingie katika kwamba Qurani inasema tumekufuru, tunatakana tuamini kitabu yote ili ndio tukue katika watu ambaye Bwana Mtume hatushtaki kwa Mwenyezi Mungu. Na unajua kushtakiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kitu kidogo, sio ati kwamba tu ile tunasema ati fulani ameshtakia ndugu mdogo, ameshtakia ndugu mkubwa kwa mama. Basi imeisha, endeni imeisha. Hapana, Bwana Mtume akishtakia iko na athari kubwa katika maisha yetu. Na tukijua kwamba tunashtakiwa na bado tunapuuza, inakuwa sasa athari yake ni kubwa zaidi, ambaye tunaona pia katika Qurani, afatu'minuna ba'dhil kitab wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Anasema wenye wanaamini baadhi ya kitabu na wanakufuru baadhi ya kitabu, jaza yao ni nini? Ni kwamba wanapata khizi, yani wanapata ni kama adhabu, shida katika nini? Hayati ya dunia yao. Hapa ni dunia bado, tayari anaambiwa katika hayati maisha yao ya dunia. Wa yaumal qiyama, na siku ya kiyama wanapelekwa, yuraduna ila ashaddil adhab, wanapelekwa katika adhabu kali sana. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Mwenyezi Mungu hazubai, ghafil, hapati na ghafla katika nini? Vitendo ambazo mnafanya. Yani Mwenyezi Mungu kila kitu ambayo unafanya Mwenyezi Mungu anaifuatilia na anajua. Sasa wewe ni Muislamu, lakini ukikosa kuamini na kutekeleza na kufanya vitu ambazo zimetajwa kwa nini Qur'ani yote, utakuwa ni katika watu ambaye Qur'ani inakwambia nini? Utapata adhabu ya dunia na ya akhera. Mwenyezi Mungu asitujalie tukuwe ni katika watu ambaye Bwana Mtume anawashtakia. Mwenyezi Mungu asitujalie ni katika watu tunapata hasara na adhabu ya dunia na ya akhera inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu tunaamini Qur'ani yote kamili na tunatekeleza kila kitu ambacho iko ndani ya Qur'ani kamili, ili ndio Mwenyezi Mungu aturidhie na Bwana Mtume asikue anatushtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.